Wakati zikiwa zimebaki siku 6 kabla ya kufanyika kwa maandamano yaliyotangazwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuishinikiza serikali kuzingatia maoni na mapendekezo ya watu katika miswada mitatu ya uchaguzi, viongozi wa vyama vya upinzani mkoa wa Dodoma wamepinga maandamano hayo. Hatua ya vyama hivyo inakuja siku moja baada ya vyama 13 vya upinzani kutoa tamko la kupinga maandamano hayo. Vyama vilivyotoa tamko la kupinga maandamano ya Chadema ni ACT Wazalendo, ADC, AFP, CUF na Demokrasia Makini. Wakizungumza na waandishi wa habari leo Alhamis Januari 19 mwaka 2024 jijini Dodoma, mwenyekiti wa vyama hivyo mkoani hapa wamesema kuwa hawaungi mkono maandamano hayo kwani hawaoni sababu ya kuandamana kwa sasa kwa kuwa bado miswada ya sheria za uchaguzi haijasomwa bungeni kwa mara ya pili ili kujua maoni yapi yamezingatiwa. Baadhi ya Watanzania wameendelea kutoa maoni juu ya sakata hili ambalo limekuwa likiendelea hapa nchini la vyama vya siasa. Mmoja kati ya mdau ameandika, vyama vya siasa kwa Tanzania hii ni viwili tu, ni CCM na CDM, basi hawa wengine ni njaa tu. Mwingine ameandika, sijaelewa kwani maandamano yanataka kufanyika mkoa gani na wao wako mkoa gani? Halafu maandamano yametangazwa na chama gani na wao ni wa vyama gani? Sawa. Mdau mwingine ameandika, msitumie sana nguvu ya maandamano ya Chadema. Haya ni maandamano ya Chadema na sio ya vyama vya siasa. Tunajua vyama vingine ni washirika tu wa chama fulani. Ndio maana Chadema wametangaza maandamano bila kushirikisha chama chochote. Tulieni, maandamano ya amani yapo kikatiba. Hofu ni ya nini? Sawa. Mdau mwingine ameandika, kwani Mbowe alisema maandamano ni ya ACT au? Sawa. Mwingine ameandika, wazee wa namna hii wana mchango mdogo sana kwa taifa. Ehe, mdau mwingine ameandika, acheni mashaka, maisha ni magumu sana huku mtaani, sukari kilo ni 6,000, acha tu maandamano yaendelee. Mdau mwingine ameandika, maandamano ni ya Chadema, vyama vingine havihusiki, watakataaje? Sisi hatuelewi. Mdau mwingine ameandika, chama ni Chadema tu, kweli nimeamini mtu aliye na sawa. Ameandika kauli ambayo sio nzuri. Mwingine ameandika, mimi najua ni vyama viwili tu, chama cha CCM na Chadema, vingine hivi najua ni magrupu ya kwaya. Kimsingi Watanzania wameonekana kuendelea kushangazwa na vyama vya upinzani kuendelea kupinga maandamano ya amani ya Chadema ambayo zimekuwa zimesalia siku 6 tu kwenda kufikia maandamano haya. Swali ni je, chama cha Demokrasia na Maendeleo kitafikia malengo yake kufuatia msimamo wake wa kufanya maandamano ya amani ya kupinga maisha magumu, lakini pia na ya kuangalia miswada ambayo inatakiwa, miswada ya sheria za uchaguzi ambayo inatakiwa izungumzwe kwa ufasaha kama ambavyo wao walipendekeza. Hii ni News Updates kutoka hapa VOT Media. Jina langu ni Latifa Leonard Kita. Asante.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.